Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu, na siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya dalili anazozipata mtu ambaye anamilikiwa na majini au na mizimu ya uganga. Itambulike, mtu yoyote anaweza akazaliwa katika familia yoyote na akajikuta tu kwamba anapata matatizo na changamoto, na watu wengi ikitokea mambo kama haya, watu wengi wanaona labda mtu huyu amerogwa, lakini mara nyingi watu wengi wanasumbuliwa sana na majini, na majini hawa wanakuwa ni wale majini wa uganga. Sasa ni wakati gani mtu utaweza kutambua kwamba mtu wako au mgonjwa wako ama ndugu yako anasumbuliwa na majini wa uganga? Nitakueleza kwa kina na nitakupa pia njia ya kuweza kufanya ili kuweza kumsaidia mtu huyo ambaye anasumbuliwa na majini ya uganga. Kwanza itambulike, majini yamegawanyika katika makundi makuu mawili, yapo majini mazuri na yapo majini mabaya. Na mara nyingi mtu anapokuwa na majini hawa wazuri wa uganga, mara nyingi wanachanganyikana, panakuwa pana mchanganyiko wa majini mabaya na majini mazuri, kwa sababu majini wabaya hawataki mtu awe na majini wazuri wa uganga, kwa sababu wanajua ni njia ya kuelekea yeye kwenye kwenda kufanikiwa, kuwasaidia watu na kuwa msaada kwa watu wengine. Kwa hiyo anapata changamoto kubwa sana mtu ambaye ana majini hawa. Kitu cha kwanza, mtu huyu anaweza ukajikuta anapandisha majini, yani anapandisha mashetani. Anakuwa anapandisha mashetani, anacheza kwa fujo, anakuwa kama ni kichaa, kama mwenda wazimu. Anakuwa anawehuka, anapiga makelele na anamuangusha chini na kumgaragaza. Ukiona hali hiyo tu, mtu anapandisha mashetani, anaanguka kama kichaa, halafu anapiga makelele, anakimbia, wengine wanakimbia. Na mara nyingi anapokimbia anaweza akakimbia mtoni ama akakimbia kisimani. Na mara nyingi sana unakuta watu wengine wanapokuwa wanapandisha haya mashetani, wanakuwa wanaunguruma ama wanaimba nyimbo fulani. Kwa hiyo ukianza kuona mtu akipandisha majini anakuwa anaimba nyimbo fulani ama anaunguruma kama simba, lakini mara nyingi huwa anaweza kukimbilia kisimani ama anakimbilia mtoni au anaweza kukimbilia kwenye nyumba fulani ya mtu, kisha akifika anaanguka kwenye kizingiti cha mlango. Ukiona dalili hizo ukaenda kujua huyo mtu anasumbuliwa na majini yale ya uganga. Na majini hayo mara nyingi huwa yanataka uganga, lakini si watu wengi wenye elimu hii ninayozungumza, sio watu wote wanayejua kwamba mtu akitokewa na dalili hii huyo mtu ana majini ya uganga. Na watu unaweza ukajiuliza, mtu anawezaje kuwa na majini ya uganga wakati nyumbani kwao au katika familia yao hakuna mganga ama hakuna asili ya uganga? Kwa hiyo mimi ninachotaka nikujibu ni kitu kimoja. Uganga, kuna uganga wa mizimu ambao unakuwa ni uganga umetoka katika asili na jadi, lakini kuna uganga wa mpandukila. Uganga wa mpandukila ni uganga ambao mtu unaweza ukamwangukia tu, yani akakutwa na majini na majini akataka yatumie mwili wake kuweza kufanya mambo ya kuwasaidia watu duniani, akaweza akapata baraka. Hiyo ni baraka ama ni nuru ama ni kipaji mtu anakipata, ni karama hiyo mtu anaipata. Majini anakuwa yanamfuata na kisha anaweza kumwelekeza dawa. Lakini kitu kingine ambacho kinachoweza kuashiria huyu mtu anakuwa ana majini ya uganga ni ndoto anazoziota. Mtu anaweza kajikuta anaota yuko porini anachuma dawa, na dawa zile anakuwa anaelekezwa, na anapoamka asubuhi anakuwa anafahamu kabisa. Lakini kitu kingine ni mtu anakuwa anaota vitu afu vitu vinatokea kweli. Yaani mtu anakuwa anaota ndoto kama taarifa, kisha kile alichokiota kwenye ndoto hakichukui muda mrefu kinatokea kweli katika hali ya kawaida. Huyo mtu pia hiyo ni njia anayeweza kujitambua kwamba anatawaliwa na majini wa uganga. Lakini changamoto iliyokuwepo kubwa, hawa majini wa uganga huwa mara nyingi wanapokuja wanakuja pamoja na wale majini wabaya, na wale majini wabaya mara nyingi wanakuja kuwafunga hao majini wazuri ili wasiweze kufanya kazi yao ya uganga. Maana kama ninavyosema, ukaenda kujua katika ulimwengu kunaendelea vita ya asili ambapo waganga wanapigana vita na wachawi. Kwa hiyo panapokuja majini mazuri, basi na mabaya nayo yanakuja kufunga ili ile baraka na karama anayotaka kuipata huyu mtu asiweze kuipata. Lakini kitu kingine ni mabadiliko ya kimwili. Huyu mtu anaweza kuwa anabadilika mara nyingi sana. Unakuta mtu kama alikuwa ni Mkristo anaweza akawa anataka kubadili dini, kwa sababu majini mengi sana ya uganga huwa yanapenda kumfanya mtu abadilike awe katika njia ya dini za Kiislamu. Na hii inakuwepo kwa sababu majini mengi ambayo yanayokuwa yanatawala yanakuwa yanatawala katika engo hiyo. Kwa hiyo unakuta mtu alikuwa ni Mkristo anaanguka chini, baadaye anakuambia mimi nataka kubadili dini, nataka kwenda msikitini. Kwa hiyo ukaenda kujua hiyo pia ni ishara ya nyingine inaweza kukuonesha. Dalili nyingine, mtu unaweza ukakuta kama alikuwa ni mtu mwongeaji anakuwa ni mtu mkimya, kama alikuwa ni mtu wa kujichanganya na wenzia anakuwa anajitenga, kama ni mtu aliyekuwa anakunywa pombe basi akinywa pombe anakuta hapo anawehuka, anakuwa mwenda wazimu kabisa, anachanganyikiwa mpaka mtu anashangaa hii ni pombe gani? Hiyo pia ni ishara ya kuonesha huyu mtu pia anatawaliwa na majini ya uganga au ana mizimu ya asili inayotaka kuamsha mambo ya kufanya kazi za uganga. Mara nyingi utakuta mtu pombe wengine wanakunywa haziwazuru, lakini atakapokunywa anapata kichaa.
Unakuta mtu mwingine hata kama alikuwa anatumia kilevi cha aina yote kinakuwa kinamzuru na kinamletea kichaa, na mara nyingi sana wanapanda wao majini wenyewe. Na kuna njia mbili, wanaweza wakawa majini wanapanda wanaongea, ama majini wanapanda hawaongei. Zote hizo ni njia. Kwa hiyo kama wanapanda majini wanaongea, ukaenda kujua hiyo itakuwa ni baraka, ni neema, maana watamtaja mganga wanayemtaka mwenyewe. Kitu kingine ambacho anachotaka upate elimu na uelewe, sio kila mganga anaweza kumpa mtu uganga. Majini ya uganga mara nyingi huwa yanamchagua fundi wake majini yenyewe. Ehe, majini yanamchagua fundi wake mwenyewe. Mganga unachokifanya ni kuyapunga. Mganga yote anaweza kuyapunga. Ninaposema kuyapunga, maana yake ni kuyafukuza majini mabaya na kuyaweka majini mazuri yale ya uganga kwenye njia zake. Hicho ni kitu lazima kifanyike kwa mtu anayetaka kupewa uganga. Yaani mganga hapewi uganga akiwa na majini mabaya na mazuri yamechanganyika. Ndio maana unakuta kuna mganga anaweza kufanya vitu vya ajabu. Maana yake ni kwamba anaweza kena huyu mtu kapewa uganga akiwa na majini mabaya. Kwa unakuta ukipewa uganga, mganga mwenyewe anatoka uganga kisha akapewa uganga na akiwa na majini mabaya au kabla hajapungwa, inakuwa ni shida kwa huyo mganga mwenyewe, anapata changamoto, anakuwa haagui na anapata maradhi na anakuwa kila wakati anaumwa, na ule mkoba anaona kama unamzuru, lakini kumbe hazuliki na ule mkoba, isipokuwa yale majini aliyokuwa nayo hayajapungwa, hayajafukuzwa majini mabaya na kisha yakawekwa yale mazuri ili kuweza kufanya mambo ya kazi ya tiba yaende vizuri. Nimeamua niweke elimu kama hiyo na nizungumze hivyo kwa sababu kuna waganga wengi sana wamepewa uganga lakini bado wanaumwa, bado ni wagonjwa. Kuna watu wengi sana wana mikoba lakini hawaagui, wamefungwa. Sasa mtu anajiuliza, huyu mtu ni fundi mganga anafungweje? Huyu mtu bado ni mganga anaumwa vipi? Kwa nini hajiagui? Huyu mtu ni mganga, kwa nini akiagua watu hawafanikiwi? Huyu mtu ni mganga, kwa nini hana wateja, wateja hawamfuati? Kwa sababu kiuhalisia mtu unapopokea uganga, unapopata uganga, hasa uganga unapokuwa mpya, wateja kwako inatakiwa kuwa ni mafuriko. Wanakuja na wanakotokea hakujulikani, kwa sababu uganga wako unakuwa una nguvu, ile mizimu yako ina nguvu, inawavuta wale wateja wenye shida ili uje uwasaidie. Kwa hiyo ukipata uganga alafu unaona uganga wako haufanyi kazi, ukaenda kujua umepewa uganga kimakosa, haujapungwa, majini yale hayajaondolewa yale mabaya, haujapigwa nyungu ya siku 7, haujapigwa ngoma ya siku 7 na haujapandishwa kilinge, ni lazima ukifanyike mambo ya mila na jadi. Na yanafanyikaje? Kinachofanyika kwanza kabisa, kama nilivyosema, hata mimi Dr. Mandoto ninapoletewa mgonjwa ambaye anasumbuliwa na majini ya uganga au anasumbuliwa na mizimu ya uganga, kinachotakiwa kwanza ninakuwa ni fundi wa kumpunga, na mpunga yale majini, natoa yale mabaya na kisha yale mazuri naweza kuyaweka katika njia zake, naweka kinga. Nikishaweka kinga nampiga nyungu, nikishampiga nyungu ya mvumbulo kuvumbua yale majini, kuyapa nguvu ili aweze kuzungumza. Kisha tunapiga ngoma ya siku 7, tunayauliza yale majini yanataka nini, na majini yanatakiwa yaseme yenyewe yanachotaka ni uganga. Yakisha kili kwa mdomo wao kwamba yanayotaka ni uganga, tunayauliza fundi wako ni nani? Yakinichagua mimi ndio naendelea na process ya kumpa uganga, lakini yakisema mimi fundi wangu ni saa fulani yuko sehemu fulani, au ni mganga fulani yuko Iringa, au ni mganga fulani yuko Mbeya, maana majini yanajua, yanachagua mganga mwenyewe. Unaweza kama mtu yuko Tanga lakini mtu anampa uganga yuko Sumbawanga, na ya majini yenyewe akamchagua, tunataka tupewe na mganga fulani yuko sehemu fulani. Kwa hiyo jukumu la mimi ninakuwa nimempunga yale majini, lakini huyu mtu anatakiwa aende kwa yule mganga aliyomchagua. Sasa changamoto kubwa ya waganga wengi wanakuwa ni tamaa. Wakishawapunga wale wateja waganga, unakuta wakishawapunga yale majini kwa mara ya kwanza, unakuta wanalazimisha kuwapa watu uganga. Kwa hiyo ukilazimisha kumpa mtu uganga, mtu haagui, yale majini yake yanakuwa yanakasirika, anafunga ile kazi, kwa hiyo hataagua. Kwa hiyo ndio maana mimi Dr. Mandoto naweka elimu kama hizi ili nyinyi mnaosumbuliwa na majini ya uganga, au kama ana ndugu yako anasumbuliwa na majini ya uganga, mkae na kujua mtu anayesumbuliwa na majini ya uganga, hatua ya kwanza ni kupungwa. Yaani aende akapungwe majini yake yapangwe, na kisha hayo majini yafunguliwe yawekwe nguvu, ili yale majini mazuri yachague fundi wake yenyewe, ndio huko aende akapewa uganga na atapona maradhi yanayomsumbua. Kama ni kichaa, kichaa kitapona. Kama anasumbuliwa na maradhi asiyopona, maradhi yake atapona, na yeye atakuwa ni mganga mkubwa, ataweza kusaidia watu na itakuwa ni faida kwake kwenye familia na hata kwenye jamii yake. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha na umeelewa fika kabisa mtu anayesumbuliwa na majini ya uganga inakuwaje. Na nimetoa elimu kwamba mtu anayesumbuliwa na majini ya uganga mara nyingi huwa ana tabia kwenda kuanguka kwenye vizingiti vya nyumba za watu. Pale anapoanguka haina maana kwamba yule mtu aliyeanguka pale yule mtu ndio mchawi. Hapana, hiyo ni dalili ya kuonesha kwamba huyu mtu anasumbuliwa na majini ya uganga. Mtu anapokwenda kisimani, kwenda kutumbukia kisimani, haina maana kwamba hayo majini yanataka kumuua. Ni dalili inayoonyesha kwamba huyu mtu ameingiliwa na majini ambayo majini yao ni ya uganga, yanatakiwa yaende akashughulikiwe. Kwa hiyo fanyeni hivyo, fuateni taratibu hizo, mtu huyu atapona, apungwe, kisha achague fundi yeye mwenyewe kwa kupitia hao majini wake, na atakwenda kupata uganga na atakuwa atawasaidia nyinyi, atasaidia na watu wote wanayemzunguruka. Kwa majina anaitwa Dr. Imani Mandoto, ni bingwa tiba asilia Afrika Mashariki, lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii ili uendelee kupata elimu kama hizi kadri ninavyokuwa ninaziweka. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.